السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake juu yetu na matakwa yake, ikiwa leo ni usiku wa tarehe 21 min shahri llahi Shawwal, katika mwezi huu wa Shawwal mwaka 1445 Hijiria, sawa sawa na tarehe 29 ya mwezi April mwaka 2024 miladia. Walillahi alhamd. Leo ni siku yetu ya nne tangu tumeanza semina yetu hii kwa upande huu wa akina baba, kadhalika kwa upande wa akina mama. Na leo biidhnillahi alkarim tutaendelea pale tulipoishia katika darsa iliyopita. Na darsa yetu tunaiendesha kupitia risala hii adhima yenye kuitwa Makarimul Akhlaq. Risala hii asli yake ni maneno ya al-Imam al-Alim al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tayib, kipengele ambacho tulikuwa tunaendelea nacho ni kuzungumzia husnul khuluq fi muamalati al-khaliq subhanahu wa ta'ala, ni tabia nzuri katika kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala muumba wetu. Sheikh alitueleza hapa kwamba katika maana za husnul khuluq ni mja kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq, na hili watu wengi sana wameghafilika nalo, wakidhani kwamba husnul khuluq, tabia njema, haihusiki na jambo hili, bali watu wakafupuzika na kutaamal, kuamiliana kwa tabia zetu pamoja na viumbe, wakidhani kwamba jambo hili linaishia hapo. Lakini tukarekebishwa hapa na Sheikh kwamba hapana, kama vile husnu al-khuluq, tabia njema inapopatikana katika muamala baina ya mtu na viumbe, basi vile vile husnul khuluq, tabia njema inapatikana baina ya muamala wa mtu na muumba wake. Sasa akagawanya hapo kwamba tutakuwa na vipengele viwili. Tutazungumzia husnul khuluqi fi muamalati al-khaliq jalla wa ala, patakuwa na kipengele cha kuzungumzia uzuri wa tabia katika kuamiliana na muumba subhanahu wa ta'ala. Hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza, na patakuja kipengele cha pili, husnul khuluqi fi muamalati al-khalq, uzuri wa tabia katika kuamiliana na viumbe. Tukaanza na jambo la kwanza, husnul khuluq fi muamalati al-khaliq.
Na tukaona hapa, ninawakumbusha tu, huu ni murajaa ili mjue tulikotoka. Na tukaona kwamba hili jambo la kwanza ambalo ni husnul khuluqi fi muamalati al-khaliq jalla wa ala linakusanya vitu vitatu. Linakusanya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza akalitaja ni talaqi akhbari llahi ta'ala bitasdiq, na hili tukalielezea kama alivyolieleza Sheikh rahimahullahu ta'ala hapa kwa mifano na ushahidi mbalimbali. Nadhania kwamba lilieleweka jambo hili. Tukaingia katika jambo la pili, nayo ni talaqi ahkamihi bitanfidhi watatbiq, nako ni kuzipokea ahkamu zake Allah kwa kuzihukumisha na kuzitekeleza. Na hili ndio ambalo ilikuwa tunaendelea nalo. Na hili ndio ambalo ilikuwa tunaendelea nalo, na Sheikh alilizungumza hili na akaupiga mfano wa kwanza katika namna ya tabia nzuri inavyokuwa kwa Muislamu katika kuamiliana na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Akapiga mfano wa jambo la funga na maelezo yake mnayakumbuka. Kisha leo tunaendelea katika mfano wa pili katika hili jambo la pili la talaqi ahkamihi bitanfidhi watatbiq. Mpaka hapo tuko pamoja? Ha? Tayib. يقول المؤلف رحمه الله تعالى ومثال آخر. هنا نبدأ من هنا، tunaanza hapa Nataka tuwe pamoja Huu sio muhadhara, hili ni darasa. Ndio maana patakuwa na maswali ya hapa na pale. Kuweni makini. Ha? Wa mithalun akhar, na mfano mwingine katika hili jambo la kuwa na adabu na Muumba Subhanahu wa Ta'ala katika kuzipokea ahkamu zake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa mithalun akhar as-salatu, na mfano mwingine ni swala. Fahiya la shakka annaha thaqilatun ala ba'd an-nas. Fahiya, nayo hiyo swala, la shakka, pasi na shaka yoyote, annaha thaqilatun, ni kwamba hakika hiyo swala ni nzito ngumu, ala baadhi nnas, juu ya baadhi ya watu. Wa hiya thaqilatun ala almunafiqin, nayo hiyo swala ni nzito zaidi juu ya wanafiki. Katika watu ambao wanadhikika na ibada ya swala ni wanafiki, jambo zito sana kwao hili. Asema Sheikh, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imekuja alayhi salatu wassalam, kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, kama alivyosema mtume, ishuke juu yake swala na salamu, athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr. Hii ni sehemu ya hadithi, kipande katika hadithi iliyo nzito zaidi katika swala juu ya wanafiki, kwa maana swala nzito zaidi. Athqalu salati, swala iliyo nzito zaidi, ala almunafiqin, juu ya wanafiki. Na wanafiki wanafahamika, alladhina yudhhiruna alislam wal-iman wa yukhfuna ash-shirka wal-kufr. Wanafiki ni wale ambao wanaudhihirisha Uislamu na imani kwa dhahiri zao. Ukitazama matendo yao wanapozungumza, wanajidai kwamba ni Waislamu, lakini wameuficha ukafiri na unafiki, wameuficha ukafiri na ushirikina ndani ya nafsi zao. Sio Waislamu wa kweli, ni waongo. Sasa swala nzito zaidi Juu ya wanafiq ni salatu al-isha na salatu al-fajr. Hadithun thabit, hadithi hii imethibiti fi sahihain min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Sheikh anasema lakini as-salatu bin-nisbati lilmu'min laysat thaqila, lakini swala kwa upande wa mu'min lakini swala kwa upande wa mu'min sio nzito. Mu'min wa kweli hasa hapati uzito katika jambo la swala, bali swala ndiyo mahala panapompa tumanina mu'min. Mu'min anapata utulivu na anapata as-sakina, watazku nafsuhu, nafsi yake inatakasika na ile raha anaipata akiwa anaswali. Mu'min wa kweli yuko hivyo. Na ikiwa wewe unaswali na hali hii huipati katika swala yako, hujihisi hivyo, basi jipekue vizuri upande wa imani yako. Huo ni mushkil. Asili ya waumini wanapata furaha na utulivu katika swala. Ndio Sheikh anasema lakini swala, lakin as-salah, lakini swala binisbati lilmu'min, kwa upande wa mu'min, laysat thaqilatan, sio nzito hiyo swala. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, akatuletea aya hapo katika suratul Baqara aya 45 mpaka 46. Allah anasema wasta'inu bis-sabri was-salah, natakeni msaada kwa kusubiri na kuswali. Wasta'inu, natakeni msaada, bila shaka msaada unatakwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bis-sabri was-salah, kwa kusubiri na kuswali. Wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in, na kwa hakika hiyo swala ni ngumu mno illa juu ya wale wenye unyenyekevu. Almu'minina alkhashi'in. Wa innaha, na kwa hakika hiyo swala lakabiratun ay lathaqilatun, ni ngumu, illa ala alkhashi'in, isipokuwa juu ya wale wanyenyekevu, minal mu'minin. Kisha akautaja wasifu wao, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wale ambao, kwa maana wanyenyekevu ambao wanayaqini, yadhunnun ay yuqinun, dhann hapo ina maana ya al-yaqin wal jazm, wale ambao wanayaqini kwamba hakika wao ni wenye kukutana na Mola wao mlezi, wa annahum ilayhi raji'un, na kwamba hakika wao kwake yeye ni wenye kurejea. Sasa Sheikh anasema fahia, na hiyo sala, ala haulai, juu ya watu kama hawa, almu'minuna alkhashi'un, ghairu kabira, sio ngumu. Kabira ina maana ya thaqila, sio ngumu hiyo swala, bal innaha sahlatun yasira, bali hakika swala hiyo ni sahali nyepesi, ni rahisi kabisa, nyepesi. Waumini hao. Walihadha qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na kwa ajili hiyo au na kwa hilo amesema Mtume, zishuke juu yake swala na salamu. Kasemaje? Ju'ilat qurratu aini, ju'ilat qurratu aini fi salah. Alhadith rawahu al-Imam Ahmad kama shaka alivyoashiria hapo, wal-Imam an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhima, na hii ni hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ni kipande cha hadithi tu. Waju'ilat qurratu aini fi salah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kimefanywa Kiburudisho cha jicho langu ni katika swala. Waju'ilat qurratu aini, na kimejaliwa kimefanywa kiburudisho cha jicho langu ni katika swala. Kwa maana swala ndiyo furaha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na jicho lake linatulizana na kupata sakina anapokuwa anaswali. Kwa hivyo ibada hii imefanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kitu pendwa. Wa hakadha yanbaghi an nakun, na kama hivyo inatakiwa tuwe sisi katika ibada hii ya swala. Sasa Ibn Uthaymeen anasema rahimahullahu ta'ala, angalia kitabu chako Fa husnul khuluqi ma'a Allah azza wa jalla بالنسبة للصلاة أن تؤديها وقلبك منشرح مطمئن. Anasema fa husnul khuluqi ma'a Allah, sasa na uzuri wa tabia pamoja na Allah azza wa jalla mwenye ushindi na utukufu, binisbati lis-sala, kwa upande wa swala, yani uzuri wa tabia, tabia yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la swala, uzuri wa tabia ni antuaddiha, ni wewe uitekeleze hiyo swala, wa qalbuka munsharihun mutma'in, na hali ya kuwa moyo wako ni wenye kukunjuka, wenye kutulizana. Uitekeleze ibada hiyo ya swala katika hali ya kukunjuka moyo na kutulizana. Asema wa ainuka qariratun, na jicho lako limetulizana, kwa maana katika hali ya kuwa jicho lako limetulizana. Murtah albal, unastarehe kabisa mwenyewe wakati wa kuswali. Kila anaposwalisha imamu utaki amalize, unasikia raha katika swala. Na mtu aliyonogewa na swala hawapendi wale waimamu wenye kuswalisha hovyo hovyo, ambao hawachungi nguzo za swala wala masharti ya swala, ikawa swala zao hazina utulivu, ni maimamu wa kuswalisha mbio mbio tu. Mtu aliyeingizwa mapenzi katika moyo wake wa kuzipenda ibada kama hizi, hawapendi watu kama hao. Anataka watu wenye kuswali bisakinati walwaqar, kwa utulivu kabisa. Shaka anaendelea nasema, kwa maana uitekeleze na hali ya kuwa moyo wako ni wenye kukunjuka na wenye kutulizana. Wa ainuka qariratun, na hali ya kuwa jicho lako limetulia, limepoa kabisa. Tafrahu idha kunta mutalabbisan biha, unafurahi wewe pindi utakapokuwa umevaana na hiyo swala, ay mutaalliqan biha, ndio maana ya mutalabbisan. Tafrahu, unafurahi wewe ayuha almusalli, idha kunta mutalabbisan biha, pindi utakapokuwa umevaana na hiyo swala, umefungamana nayo. Watantadhiruha idha aqbala waqtuha, na unaisubiri hiyo swala pindi unapokurubia wakati wake, pindi unapokuja, unapoingia wakati wake. Watantadhiruha, na unaisubiri hiyo swala idha aqbala waqtuha, pindi unapokuja na kuingia wakati wake. Yani unakuwa wewe ukikaa unausubiria wakati wa swala, na mara nyingine unawauliza wenzako, jamaa, wakati wa swala bado? Bado kaka. Kila ukikaa wewe, jamani, pameshaadhiniwa huko? Ah, bado. Moyo wako wakati wowote unasubiri wakati wa swala uingie. Tunatakiwa tuwe hivyo, na hiyo ndio adabu nzuri sasa katika kuamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwenye ahkamu zake. Sheikh anasema Idha sallaita alfajra kunta fi shauqin ila salati adh-dhuhr, pindi utakaposwali alfajiri ukaimaliza unakuwa wewe katika hamu ila salati adh-dhuhr, ya kuifikia swala ya dhuhuri. Hakadha takun. Ukiswali alfajiri ushaimaliza hiyo, moyo wako sasa unasubiria kwa hamu iingie swala nyingine baada alfajr, wa huwa salatu dhuhur. Wa hakadha wa idha sallaita adh-dhuhra, na hivyo hivyo pindi ukiswali ya dhuhuri, kunta fi shauqin ila salati al-asr, unakuwa wewe katika hamu ya kuiendea sala ya alasiri. Wa idha sallaita al-asra, na pindi utakaposwali alasiri, kunta fi shauqin ila salati al-maghrib, unakuwa katika hamu ya kuiendea sala ya maghrib. Wa idha sallaita al-maghriba, na pindi unaposwali sala ya magharibi, kunta fi shauqin ila salati al-isha, unakuwa katika hamu ya kuswali salatu al-isha. Wa idha sallaita al-isha kunta fi shauqin ila salati al-fajr, na pindi utaposwali sala ya isha unakuwa katika hamu ya kuswali sala ya alfajiri. Kwa maana sasa mzunguko wa siku nzima wewe unatamani swala moja ikiisha ije nyingine uidiriki. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wa hakadha daiman, na kama hivi ndivyo unavyokuwa wakati wote. Wa hakadha daiman, na kama hivi unakuwa katika wakati wote qalbuka muallaqun bihadhihi as-salah, na kuna wengine wanasema bihadhihi as-salawat, nyinyi as-salawat naam. Wa hakadha daiman, na kama hivi ndivyo unavyokuwa katika muda wote. Qalbuka muallaqun bihadhihi as-salawat, moyo wako unakuwa ni wenye kutundikwa na hizi swala, yani kama vile umefungwa kamba ukaning'inizwa na swala, namna jambo lilivyokuwa lina nafasi katika moyo wako. Sheikh anasema fahadha la shak annahu min husni alkhuluqi ma'a Allah ta'ala, na jambo hili hakuna shaka kwamba hakika hili jambo ni miongoni mwa tabia nzuri pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano wa pili wa mambo ya ahkam, na ni jambo la kiibada. Ametoa mifano miwili ya ibada. Akatoa mfano wa kwanza ibada ya saum, na huu ni ibada ya nini? Ya swala. Anasema rahimahullahu ta'ala, mithalun thalithun fil muamalat, mfano wa tatu katika muamalat, katika mafungamano ya kibiashara, almuamalat. Anasema huo mfano wa tatu wa muamalat, mambo ya kimiamala, miamala tunasema hivyo pia Waswahili. Tahrimu riba ni suala la kuharamishwa arriba, bila ya shaka yafahamika kwa Waislamu bidharura kwamba arriba ni haram, maasiya kabira min kabairi dhunub. Hili ni dhambi kubwa kabisa miongoni mwa madhambi makubwa, bal min akbari alkabair, ni katika madhambi makubwa zaidi katika makubwa. Hayo madhambi makubwa yana kubwa yake. Miongoni mwa hayo makubwa zaidi katika makubwa ni arriba. Maalasaf, kwa masikitiko makubwa, dhambi hili limedogoshwa sana na Waislamu wengi katika zama zetu sana. Ili dhambi sasa hivi wanaliingia hata wale wenye kuonekana wanafanya ibada. Ajibu, almusallun, watu wenye kuswali tena swala tano za faradhi hawakosi misikitini, wazuri ukiangalia shakli zao, sijida inapendeza kabisa. Wanafunga Ramadhan, wengine ni mahujaji, anaitwa alhaji, alhaji fulani, lakini si mchezo, hayo marejesho yake ya riba hapo kwenye benki fulani, jitu la riba kweli kweli, mabiashara yake yote riba tu. Tunasikitika sana kwamba Waislamu wamefikia kiwango hichi.
Unajua wakati mwingine kuna mtu ukisikia huyu anafanya mambo ya riba, anataamal kwa riba, ukimwangalia alivyo mtu yuko mbali na dini, pengine Uislamu wake jina tu, hajui ibada, hajui dini, yupo tu. Unaweza usishangae sana ukaona huyu ni mtu anatakiwa kufahamishwa, pengine hajui au ana mashubuha nayo. Lakini kulipata jambo hili kwa watu ambao wana dhahira ya dini, hili ndiyo jambo la kusikitisha, na kwa sasa lipo kwa kiwango kikubwa sana. Allahu almusta'an. Tahrimu riba, katika mfano wa miamalat ni uharamu ar-riba. Sheikh anasema faqad harrama Allahu alaina ar-riba, na hili jambo hili la ar-riba lina haja ya kuwekewa mazungumzo yake maalumu, madarasa yake maalumu na khutba zake maalumu. Lina haja sana katika wakati wa sasa. Nasallallahu al-aun. Faqad harrama Allahu alaina ar-riba, na kwa hakika ameharamisha Allah juu yetu riba, tahriman sari'an, uharamisho wa wazi wazi, fil Qur'ani, katika Qur'ani, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Riba ni riba na ni haramu, na riba sio biashara. Hata kama ukituambia wewe ni ofisa, mimi ni afisa uchumi, ukatutajia digrii zako hapo, mtaalam wa mambo ya uchumi, hata kama ukitukinaisha kwamba riba ni biashara, sisi Waislamu hatukubali. Kwetu riba sio biashara. Riba kwa Waislamu ni mlango katika milango ya dhulma, lakini biashara imehalalishwa katika Uislamu na zipo biashara, lakini sio riba. Riba ni mlango katika milango ya dhulma. Kwa nini? Fuqaha wanaeleza, na Ibn Uthaymeen kama amegusia kwa mbali kwenye kitabu chetu hichi, kwa sababu muamala wa riba inakuwa ni biashara ya uhakika kwa yule mlishaji, mukilu arriba, mwenye kulisha ile riba, yeye anakuwa amefanya biashara, kwa maana akakukopesha, ashakupiga pini pale na mikataba, umeweka dhamana zako pale, kaka milioni 10 hii, marejesho ni 14. Yeye anasubiria 14 yake, ile 14 faida, hana stori ya pili, na dhamana ishakamatwa namna hii, ukiumba dhamana inauzwa. Kwa hivyo yule mlisha riba yeye kafanya biashara, kakopesha kwa ziada, hana wasiwasi, kwa upande wake ni biashara. Kwa huyo aliyokopeshwa sasa, mpokeaji kwake ni jaka la roho, hana hakika, yule kashafunga hesabu na faida. Mlishaji huyo aliyepewa sasa ni mtihani, tatoboa. Kwa hivyo watu zikifika siku za marejesho, watu hawana raha, chai haipiti, chakula cha mchana hakipiti. Vipi leo bwana, Jumanne hii itanitoa roho mimi, sielewi kabisa. Na unajua rejesho lile pia nilikwama pia lile. Watu wa riba wana kipindi kigumu sana, ndio maana ikawa ni dhulma. Kama kweli utakusaidia, kopesha milioni 10 akuletee 10. Muongo bwana wewe, wewe utakusaidia, muongo bwana. Haya, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba wa qala fihi, na akasema katika hiyo riba, faman jaahu maw'izatun min rabbih, na yule ambaye yamemjilia yeye mauidha kutoka kwa Mola wake mlezi, alikuwa ni mla riba, fantaha, na akakoma kuendelea na riba. Pengine mwanzo alikuwa hajui, lakini akasikia mauidha kutoka kwa Mola wake, zikasomwa ayat za kuharamisha riba na kwamba ni jambo la hatari sana.
Arriba ni kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na mfano wa mafundisho haya. Aliposikia haya mawaidha haya akakoma. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha, na yule ambaye yamemjilia yeye mauidha kutoka kwa Mola wake mlezi na akakoma. Fantaha, akakoma, kwa maana akaacha mambo ya riba, haendi kukopa tena mikopo ya riba, kaacha. Falahu ma salaf, basi ni zake yeye zile mali zilizotangulia. Kama kuna kipato alikipata kabla hajajua hukumu, basi atabaki nazo. Afa Allahu amma salaf. Ima moja ni aliyokopeshwa au aliyekopesha ile mali aliyoipata kwa sababu ya biashara ya riba, muda wa kuwa alikuwa hajajua, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe. Na aya hizi zinatolewa maelekezo na wanawachuoni, ni pale ambapo watu walikuwa wakitaamal na arriba katika jahilia, wakijua pia ni sehemu ya biashara, lakini zikaja aya baada ya kuja Uislamu na yakaja mafundisho kubainisha kwamba arriba si katika biashara, bali arriba ni muamala wa haram. Sasa yale walioyafanya kabla ya kuja makatazo na zile mali walizochuma kabla ya kuja makatazo ya riba, watakuwa wamesamehewa, watabaki na mali zao. Kadhalika hukumu hii itamgusa yule mtu ambaye alikuwa hajui hukumu kabisa, hata kama ni katika watu wa zama za leo, kiukweli alikuwa hajui jambo la riba kwamba ni haramu, na hilo ni jambo nadra sana, kwa sababu mambo haya ni katika yale yenye kufahamika katika dini kwa dharura, kama vile kujua uharamu wa zinaa, uharamu wa pombe. Haya ni mambo ambayo yako wazi sana katika dini yetu, mambo makubwa watu wanayafahamu kwa kurithishana bila hata kusoma. Utamkuta mlevi cha pombe, lakini anajua pia haifai. Wakati mwingine akizungumza kama anajutia hivi, basi ni kama hizi riba. Sasa usije ukajitia hamnazo, eti unakaa huku mjini unajutia, unajua mimi sijui kabisa. Acha uongo bwana. Inawezekana kuna baadhi ya sura za riba usijue, baadhi ya miamala, na ndiyo maana watu wa kileo, kwa sababu wanataka kuwatumia kuwaingiza Waislamu mahali pabaya, hawaji moja kwa moja kwamba wanafanya mambo ya riba, wanakuja na hiyal, wanakuja na miamalat ambayo ina majina yale, ina majina ya miamala ya Kiislamu ambayo asli inafaa, lakini wao wanaifanya miamala ile kinyume na utaratibu wake. Lengo wazipate fedha za Waislamu kwa dhulma. Sababu wanasema tukisema riba ushawakimbiza hao, upati mteja hata mmoja. Kama ni benki basi watakukimbia watu, lakini wewe ipe jina zuri tu, benki ya Kiislamu. Na unawaambia kwenye benki yetu hii bodi ina mashehe, watafuta mashehe njaa pale, washatengenezwa wanakuwa pale. Maana kuna watu wanaitwa mashehe lakini hawajali, watu wanamiminika huko, alafu wao wanasema sisi riba hapana, sisi mambo ya riba bwana hatufanyi kazi za riba, sisi tuna asharika, tuna almurabaha, tuna almudaraba ukitaka, tuna bai'u taqsit. Majina makubwa makubwa katika vitabu vya fiqh ya Kiislamu. Lakini ukienda ndani sasa ukawahoji, sivyo kama inavyozungumza sheria ya Kiislamu. Hiyal, labda uniambie umezugwa katika mambo kama hayo, umeingizwa mkenge, ukaambiwa hii ni sharika ya Kiislamu, ukaambiwa hii ni bai'u taqsit, ukaambiwa huu ni murabaha, na wewe ukaingia bila kuuliza. Maana ndivyo walivyo watu wengi, ni jambo la kidini na yeye hajasoma dini, haulizi kwa sababu yeye ameangalia maslahi. Na mara nyingi watu hawa wanakuwa hawana nia nzuri. Wewe unaendaje kwenye jambo kubwa kama hilo, waambiwe huu ni muamala wa Kiislamu, pengine ni jambo biashara ya pesa nyingi, bila hata kuuliza? Jamani, hata shekhe mmoja katika mashekhe zako na waamini kwamba kuna jambo nimeambiwa liko kadha kadha wa kadha, vipi lile jambo kisheria limekaaje?
Wewe unaingia tu, alafu baadaye ushachukua, ushafanya. Ukisikia zile darasa za kuzungumza riba zile unakasirika, au wenzako kikuchokoa chokoa kukuhoji hoji, unaona kwamba tunafuatiliana. Pana watu wanahama mpaka maskani, anahama kijiwe kabisa, mbea tu bwana, kila mtu afuate mambo yake bwana, mimi sitaki mambo ya unafiki bwana. Hiyo hela nilikwenda na wewe mimi, tulisaini na wewe. Anajua sasa kumbe ile jambo lina shida, lakini aliingia kichwa kichwa. Ashahid min alaya, yule ambaye yatamjilia yeye mauidha, basi huyo kasamehewa. Wa amruhu ila Allah, na jambo lake yeye liko kwa Allah, Allah ndio atamhukumia, lakini muda wa kuwa ndio amejua sasa, basi kasamehewa. Na huo mtaji aliyokuwa nao kwa sababu ya miamala ya kiriba atabakia nao kwake ni halali. Waman aada faulaika ashabun nar, na yule atakayerejea, atakayerudia sasa. Waman aada, na yule atakayerudia kutaamali kwa riba, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, basi hao ndio watu wa motoni. Wao humo katika moto ni wenye kusalia milele. Hum fiha khalidun, wao katika huo moto ni wenye kusalia milele. Hawa ni wale wakaidi, baada ya kuijua hukumu wakarejea kwenye mambo ya riba. Sheikh anasema fatawaada man aada ila riba baada an jaatuhu almaw'idha, Allah akamkemea yule ambaye amerudi katika riba baada ya kumjilia yeye mauidha, mawaidha yashakuja, ushasikia wewe. Wa alima alhukma, na akajua hukumu kwamba riba ni haramu, lakini kwa ukisoi aliyokuwa nao na ukaidi akarudia. Tawaadahu bilkhuludi fi nnari waliyadhu billah, Allah amemkemea mtu huyo kwa kukaa milele katika moto waliyadhu billah, na tutafuta hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema falmu'minu yaqbalu hadha alhukma binshirahin wa ridan wa taslimin. Sasa mu'min anaikubali hukumu hii, hukumu ya Allah kwamba riba ni haramu, anaikubali hata kama ana shida kiasi gani. Ana shida kweli, na wakati mwingine anahitajia kuwezeshwa kifedha, pengine ana mipango mizuri kabisa, mipango mizuri, biashara yake imekaa vizuri, lakini mtaji wake mdogo maskini, kila akijibabadua bado humkuti akisogea katika riba, hata kama anahitaji fedha. Huyo ndio mu'min, kwa sababu ameikubali hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ghairu almu'min, na ama asiyekuwa mu'min, wallahi kuweni makini sana. Kuna matendo watu wanayafanya sio matendo ya watu wa imani, ule ni ujasiri wa makafiri. Ukaenda kubeba mariba, ukafumbia macho makemeo yote ya ayat, aya kali, ahadithi, ukafumba macho ukachukua riba. Hatari ha? Wa amma ghairu almu'min, na ama asiyekuwa mu'min, fa innahu la yakbaluhu, kwani hakika yeye huyo asiyekuwa mu'min haikubali hiyo hukumu ya Allah kwamba riba ni haramu, yeye hakubali. Si kwamba anasema halali, hutomsikia akisema, lakini anajua ni haramu, na pengine akihudhuria misikitini, akisikiliza madarasa, khutba za Ijumaa, anajua ni haramu, lakini anafanya mambo ya riba bila wasiwasi wowote. Sasa huyo ameikubali hukumu ya Allah? Hajaikubali. Wa amma ghairu almu'min, na ama asiyekuwa mu'min, fa innahu la yakbaluhu, kwani hakika yeye haikubali hiyo hukumu ya Allah. Wa yadhiqu sadruhu bihi, na kinapata dhiki kifua chake kwa hiyo hukumu ya Allah. Wa rubbama tahayyala alayhi bianwa'i alhiyal, na huenda wa rubbama, na huenda tahayyala alayhi, akafanya hila juu ya hiyo hukumu ya Allah, bianwa'i alhiyal, kwa sampuli mbalimbali za hila. Yani huenda atafanya mambo ya atafanya hila mpaka aliingia hilo ambalo Allah amelikataza.
Hatoliingia kwa uwazi, lakini kwa njia za alhiyal, kama hawa ambao wanazungumzia bai'u taqsit, lakini ukiangalia masharti hayajatimia. Kama hawa ambao wanafanya mambo ya asharika. Insha Allah taala, haya ni mambo ya kuja kusomeshwa katika fiqh, yanahitaji ufafanuzi, kwa sababu kuna watu wengi wanaingizwa katika mkenge kupitia hila. Haya, Sheikh anaendelea anasema, liannana na'lamu anna fi riba kasban mutayaqinan, na pia inaweza kusema kwa mutayaqanan, anna fi riba kasban mutayaqanan. Anasema liannana na'lamu, kwa sababu hakika sisi tunajua, anna fi riba, kwamba katika riba, anna fi riba, kwamba lipo katika riba, ndiyo sawa sawa, kasban mutayaqanan, chumo lililoyakinishwa, chumo ambalo ni muhaqqaqa, mutayaqanan ay muhaqqaqa, tayari limehakikiwa lipo. Wa hadha inda mukilihi, kama nilivyosema, na hili ni kwa yule mwenye kulisha riba. Yeye anapokupa mkopo akakuwekea ziada, yeye ashamaliza kazi yake, anasubiri tu faida yake, umrudishie mkopo wake na faida yake, miguu juu kabisa. Taito yako anayo pale mezani, anakuangalia unavyoleta tu. Ukiumba anakushtua, vipi kaka, naona muda unakwisha sasa. Mara wale vishoka wanaanza kukusumbua sumbua, mara wamepita, unaona wameingia watu na tai zao pale na masuti, wanathaminisha nyumba yako, wako busy kabisa. Nyie nini bwana? Ah mzee, tuna kazi kidogo ya kiofisi. Kwenda mbio kweli kweli. Yeye katulia, anakupeleka wewe mbio. Kwa hivyo tunajua sisi katika riba liko chumo ambayo ni mutayaqanan, ni la yaqini, tayari huyu mwenye kulisha riba ashapata chumo lake, faida yake iko pale. Walaysa fihi ayu mukhatara, na wala hakuna katika hilo chumo hilo kubahatisha kokote kule, hakuna mukhatara, hakuna kubahatisha. Mwenye hali hii ni nani? Ni yule mlishaji. Yeye tayari faida yake iko, wala hana mukhatara, mali yake hajaitia katika sehemu ya kubabaisha, kwa sababu ukishindwa ana dhamana, atatetea mali yake. Ha? Kwa hivyo inaonekana riba kama vile ni biashara hivi inawafaidisha watu, lakinahu fil haqiqa, lakini hiyo riba katika uhalisia kasbun li shakhsin, na hii ndio kweli, ni chumo la hakika kwa mtu fulani, wa dhulmun li akhar, na ni dhulma kwa mtu mwingine. Naam, ni chumo kwa nani? Riba inakuwa ni chumo kwa nani? Kwa mlishaji. Lakini ni dhulma kwa nani? Kwa anayelishwa, kwa mlishwaji. Ahsantum. Lakinahu fil haqiqa kasbun li shakhsin, lakini hiyo riba katika uhalisia ni chumo la hakika kwa mtu fulani, wa dhulmun li akhar, na ni dhulma kwa mwingine. Na ndiyo maana mambo haya yakakatazwa. Sisi Waislamu tumekatazwa kuwadhulumu wenzetu, ukawakandamiza wenzako ili upate wewe. Hakuna muamala wa hivyo katika Uislamu. Walihadha qala Allahu ta'ala, na kwa sababu hii amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Al-Baqara aya 279. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, na ikiwa nyinyi mtatubia basi ni ya kwenu nyinyi, kwa maana ni halali yenu.